Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram li qanati Istiqama As-Sawahiliya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku moja katika wiki, ambapo ni kwa lengo tu la kuwakaribisha vijana wetu mbalimbali ambao wanafanya kazi hii ya sanaa ya Nasheed, na kwa malengo tu ya kuweza kuelimisha na kukumbusha umma, kuburudisha umma wa Kiislamu hususan kupitia kazi hii ya Nasheed ambayo mashaallah vijana wetu wanajitahidi katika malengo hayo na kusimama nayo imara. Na kukuletea kipindi hiki ni kwa ushirikiano wa mimi mtangazaji Said bin Musa, lakini pia mwendeshaji wetu hapa na mwongozaji ni Sheikh Suud Hussein Luheta. Basi karibu sana tuweze kuungana na mgeni wetu ambaye leo hii alhamdulillah amefika katika studio zetu za Istiqama Swahili TV kwa ajili ya kuzungumza nawe mfuatiliaji, lakini pia kusikia kile ambacho yeye anakifanya katika jamii ya Kiislamu hususan, lakini pia jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Na kabla ya kwenda mbele, basi nakuomba usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia bonyeza neno hapo like, halikadhalika weka comment yako hapo kwa ajili ya kupata maoni yako kuhusiana kile ambacho sisi tunakisimamia katika kanati yetu hii Istiqama Swahili TV. Na moja kwa moja basi tumkaribishe mgeni wetu hapa, kijana wetu ambaye atakusalimia, na baada ya hapo inshallah tutaingia katika zile ahdaf ambazo nimezitaja hapo kabla, malengo mbalimbali ambayo tumeyataja, ili tuweze kufahamu kile ambacho yeye anakifanya katika kazi hii ya Nasheed. Karibu sana shekhe wetu katika studio zetu za Istiqama Swahili TV, na ujisikie huru kabisa inshallah. Karibu sana kumsalimia mtazamaji wetu, lakini pia baada ya hapo inshallah tutakuja katika malengo inshallah. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Abdulrahman Al'abri, kwa jina hilo natumia kwenye sanaa ni Abdulrahman Al'abri, lakini nje ya sanaa ni Abdulrahman Alawi Mpwani, yani
Al-Abri, naam. Abdurrahman Alawi Mpwani.
Mpwani.
Mashallah. Naam, naam. Hii Mpwani nasema kwamba ni mtu kutoka mkoa wa Pwani ama ni jina tu?
Unajua watu wa mwambao wa Kiswahili hicho, mwambao wa pwani, kwa sababu mzee Mpwani wenyewe ni mtu kutoka Mwarongo huko Tanga, na tupo chini ya ufukwe hivi,
Naam, naam, naam. Ah, okay, okay. Ala.
ukilala usiku basi maji yote unahisi kama anataka kuingia ndani hivi. Sasa bado tuko watu wa pwani bado.
Okay, kwa hiyo ikawa akapewa jina la Mpwani. Mashallah. Ni sawa na kwamba unakuta mtu anaitwa Mwana Unguja, Mwana Pemba kwa sababu tu ya ile sehemu ambayo yeye anatokea. Mashallah, shukran sana. Hiyo ni kuashiria kwamba mtu anakuwa ni mzalendo wa makazi yake yale, kiasi ya kwamba anaamua kumpa jina mwanae, jina ambalo linafanana ile sehemu. Mashallah. Haya, tujue sasa Abdulrahman Al'abri, kwa ufupi lako ni hivyo, lakini pia umetutambulisha majina yako kamili. Tufahamu sasa historia yako kwa ufupi, tangu pale ambapo pengine umepata fahamu, umezaliwa wapi na makazi yako kwa sasa yako wapi na shughuli zako ambazo hizi umezianza katika upande wa historia. Naam, karibu sana.
Historia kwa ufupi ni kwamba nimezaliwa katika hospitali ya Abdullah Mzee Pemba mkoani pale, lakini kimakuzi napata fahamu niko Unguja tayari na makazi ni Daraja Bovu.
Mashallah, ndio. Okay.
Nimeanza masomo yangu katika skuli ya Chumbuni Primary mwaka 2002.
Okay, ndio.
Kutoka hapo nikamaliza form 4 skuli ya Komtipura pale, lakini sikubahatika kuendelea kwa sababu unajua nitamani niende chuo, lakini kila chuo ninachokigusa ilikuwa gharama zinanirejesha nyuma.
Okay. Ndio.
Kwa maana hiyo ikabidi nikakwama katika sehemu hiyo.
Hali ilikuwa sio nzuri sana kwa wakati ule, ndio. Ndio.
Lakini katika historia kifupi pia nimebahatika kuoa na pia nikapata na watoto wawili mpaka sasa hivi bado tunaendelea ku
Okay, mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah, ni matunda ya ndoa haya. Kupata vijana wetu hao inakuwa ni jambo la kushukuru na ni jambo ambalo linapendeza kwa kweli.
sasa.
Mashallah, shukran sana kwa historia yako hiyo Abdulrahman Al'abri kwa ufupi, na tumekufahamu kwa upande huo. Lakini sasa tuje katika, au tuingie rasmi sasa katika lengo kubwa au lengo kuu kuzungumzia masala yetu haya ya Nasheed. Abdulrahman Abri, watazamaji wetu wangependa sana kufahamu ni nini ambacho kimekushawishi kuingia katika fani hii ya sanaa ya Nasheed. Karibu sana.
Kilichonishawishi kuingia kwenye Nasheed niseme ni kuwaona baadhi ya watu wanafanya Nasheed.
Okay.
Kwa maana hiyo waliweza kunishawishi mimi kuingia kwenye Nasheed. Kipindi hicho nakwenda zangu studio kwa Mrani pale, nilikuwa nafanya kaswida na hapo ilikuwa nasimamiwa na kakaangu.
Okay.
Nasimamiwa na kakaangu kwamba yeye ni mtunzi lakini pia ni msimamizi. Mimi nasoma na kwenda skuli, ananiambia bwana kuna kaswida huku njoo rekodi nishaitunga, kwa maana nakwenda. Lakini baada ya muda nikaja nikaona hizi kaswida hizi zinapokwenda hizi haziendani kabisa na taratibu za Kiislamu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tayari naviona sasa kwamba hivi hapa tunakoelekea huko vinaanza kuvuka mipaka.
Okay. Mtihani kidogo.
Kwa maana nikasema kwa nini nisianze na Nasheed?
Okay.
Sasa nikawa natafuta mwanzo. Kuna siku nilitoka nikawa nimetunga mashairi yangu ya kaswida na direct kwamba ilikuwa nakwenda kuirekodi iwe ni kaswida.
Okay.
Lakini baada ya kufika studio nikamwambia Amrani, kwani hii siwezi nikaifanya Nasheed?
Okay, ndio.
Akaniambia unaweza. Nikasema basi.
Ndio.
Sasa huo ndo ukawa mwanzo wa moja kwa moja wa kuanza kufanya Nasheed.
Okay. Aha. Mashallah, kwa hii ndio sababu kuu ambayo imekufanya imekushawishi hivyo. Lakini pengine kuna licha ya kwamba umekusudia moja kwa moja maana kutoka katika mfumo ule wa kasida na kuja katika Nasheed, lakini pengine kuna watu ambao wakisoma Nasheed walikuwa na kushawishi sana, maana unapenda sana vile ambavyo wanafanya wao, na hatimaye nawe ukaona bora uingie katika upande huo. Sijui kuna watu kama hao ambao nimewataja hivyo.
Kipindi kile ilikuwa munshidi, wakati mimi naanza kuingia kwenye ushawishi ilikuwa sio wengi, lakini pia ilikuwa ule kuzisikiliza Nasheed ukakaa ukajua nani anafanya vizuri zaidi na nani, ilikuwa sio sana, kwa sababu ilikuwa si msikilizaji wa Nasheed, isipokuwa naziona wakati producer pale anazitengeneza anazirekodi na nini.
Okay.
Sasa nikawa nimependa tu, nikasema kwamba huu mfumo ni mzuri, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengi ambayo hayafai, labda unakuta mule hayamo. Kwa maana hiyo ikanishawishi kwa mfumo ule, lakini kwa moja kwa moja kusema kwamba nilikuwa nasikiliza, hapana, kwa sababu kipindi kile hata kwenye media za radio ilikuwa bado Nasheed hazijapata uungwaji mkono mkubwa, kwa sababu Nasheed nyingi walikuwa bado zinatembea za Kiarabu.
Ndio. Okay. Nguvu kubwa, ndio. Kwani ilikuwa ni mwaka gani huu ambao wewe umeanza hii kazi?
Nakumbuka sijui ilikuwa 2013, 2014 kama hivyo.
13. Ah, ni muda sana kumbe. Ni muda, mashallah. Haya, shukrani sana. Lakini pia kwa sasa unajisikiaje? Maana sasa umekuwa ni munshid. Unajisikiaje kuwa katika fani hii?
Kwa sasa hivi niseme najisikia vizuri, kwa sababu wakati tunaanza au wakati naanza ilikuwa bado mwamko sio mkubwa sana, lakini tayari ilikuwa vijana wameanza kuamka kuingia kwenye sanaa ya Nasheed.
Ndio.
Lakini baada ya muda, kwa maana hiyo mwamko ukawa ni mkubwa zaidi, kiasi kwamba kama utakwenda zako Basfu pale au utakwenda ofisi ya msajili wa haki miliki za wasanii, unaweza kukuta idadi kubwa ya wasanii wanaotoka Zanzibar, tuseme ni wasomaji wa Nasheed.
Okay. Okay. Na mashallah, mashallah.
Sasa ilikwenda tu, wakati tunakwenda kusoza kipindi fulani tunaambiwa kwamba tuwashajihishe na wasanii wengine waende pale wakajisajili. Lakini sasa hivi kidogo kumekaa kimya, kwa sababu nafikiri munshidi sasa hivi ndo tunaongoza, sijui maana yani ukiniambia ni wataje wengine siwajui.
Okay. Ni wengi sana, ni wengi sana. Haya, mashallah, mashallah, hiyo ni vizuri kwa kweli. Lakini unahisi kuna mafanikio yoyote ambayo umeyapata tangu ulivyoanza hii fani? Ni muda sasa bila shaka, na tunaweza kusema kwamba ni katika munshiduna ambao ni wakongwe sana katika hii fani ambao umeanza katika lugha hii ya Kiswahili. Maana tuna wenzetu wametutangulia zaidi ambao wanatumia lugha nyingine huko ikiwemo ya Kiarabu, lakini sisi hapa Uswahilini tumekuja hivi karibuni tu katika miaka kadhaa iliyopita. Sasa si unaona, unahisi kwamba kuna mafanikio yoyote ambayo umeyapata?
Mafanikio yapo, mafanikio yapo, na miongoni mwa mafanikio, fanikio kubwa la kwanza ni kujuana na wenzangu wengi, kwa sababu Kuna watu wengi ambao tayari tumetengeneza udugu, maana sio urafiki wa kawaida, ni udugu kabisa wa kufaana kupitia swala la Nasheed.
Okay. Sio tu urafiki, maana umekuwa ni udugu sasa. Okay.
Kwa maana hiyo sio faida ndogo, kwa sababu naweza nikatokezewa na tatizo nikampigia simu ndugu yangu tu katika Nasheed akanitatulia
Bila shaka. Bila kutumia gharama kubwa.
bila kutumia gharama kubwa. Sasa
Okay. Mashallah. Na tumezungumzia mafanikio na bila shaka ni jambo ambalo linafahamika kwamba kwenye mafanikio kuna kuwa na changamoto pia. Sijui kwa upande wa changamoto unazungumziaje?
Hizo changamoto hizo zipo, lakini miongoni mwa changamoto, unajua siku zote ukitaka kuingia mjini kuna watu wanakuwa wanataka kukuonyesha mji mwanzo.
Ndio nyingi. Naam, naam, naam.
Nakumbuka changamoto moja kubwa, niliwahi kwenda kwenye media fulani wakati wa kutaka kupeleka kazi yangu ya mwanzo kabisa.
Okay.
Kwa bahati sikumkuta mwendeshaji wa kipindi cha Nasheed, nilimkuta mwingine.
Ndio.
Sasa mwingine akaniambia, bwana, kazi sawa kushaileta, lakini hii haendi hewani mpaka uache chochote.
Aha.
Kwa maana hiyo ikawa ni moja ya kikwazo cha kwanza ambacho nilikutana nacho, lakini niliiacha pale nikarudi.
Okay. Subhanallah.
Lakini baada ya muda nikaja nikaisikia tu inatembea, lakini sikuwahi
Kwa kupeleka chochote kwa maana unajikuta huko tayari kule studio umeshatumia gharama.
lakini tayari ilikuwa ishaathirika.
Alafu na huko pia kuna kibano chengine.
Kuna mtu anakuambia muache hapa kidogo, lakini ile haikujirejea tena, kwa sababu unajua kipindi kile ilikuwa tena zinakwenda tu Nasheed kidogo kidogo.
Okay. Na mashallah. Haya, mpaka wakati huu tunazungumza, Abdulrahman Al'abri amesha rekodi Nasheed ngapi takriban? Ni idadi kubwa eh?
Yani hapo ndo sizijui, kwa sababu kuna nyingine nimezitambulisha, kuna nyingine sijatambulisha, nakuwa nasikiliza mwenyewe tu.
Sijui. Hujazitambulisha. Okay.
Kuna nyingine nakuwa nafanya kwa ajili ya harusi, tokezea mtu kataka Nasheed ya harusi namfanyia.
Mashallah.
Kuna nyingine naweza nikasema kwamba nakuwa nawacha YouTube tu peke yake, kwa sababu sasa hapo najikuta kwamba ukiniambia nizihesabu na idadi sijui tena.
Ndio. Inakuwa shida kidogo. Lakini kuna idadi kubwa ambayo umeshirikiana pia.
Nasheed nilizoshirikiana zipo.
Ala.
Nasheed nilizoshirikiana zipo. Kuna Nasheed ya simu nilimshirikisha Shaqiq.
Ndio.
Kuna Nasheed ya Kila la Kheri nilimshirikisha Musa Abdullah.
Okay.
Kuna mbona nyingine zinanitoka, lakini zipo Nasheed tuliwahi kutengeneza crew tukaipa jina Ibadur Rahman, ilikuwa na Bin Yazid, kuna Ustadhi Juma, kuna Bin Zubair na wengine wengine, na
Okay. Wapo vijana wengi mashallah. Haya, na unaweza kutajia zile ambazo wewe binafsi, maana sio zile ambazo umefanya collab. Unaweza kututajia angalau mbili tatu inshallah.
kwa mbili tatu hapo naweza.
Inawezekana eh? Naam.
Kuna Nasheed ya kwanza nakumbuka ambayo nilirekodi ilikuwa ni inaitwa Subra.
Ya Rabbi. Okay.
Nasheed ya kwanza kabisa inaitwa Subra, alafu nikaja nikarekodi Nasheed ya pili ndo hiyo ya simu ambayo nilimshirikisha Shaqiq hizo ni, alafu kuna Nasheed nyingine inaitwa Kila la Kheri, kuna Nasheed inaitwa Tulia ambayo hiyo nilizungumzia kuhusu wanawake ambao wanaolewa, lakini baada ya muda mdogo mtu unaweza ukamkuta anaanza kudai talaka kiasi kwa sababu tu ya vishawishi vya nje, anakuwa haridhiki na mume wake kutokana na hali yake ya kimaisha.
Okay. Okay.
Nikaja nikafanya Nasheed nyingine inaitwa Nur ala Nur. Hiyo kidogo ilikuwa na mambo mengi hiyo.
Ala, ilikuwa na habari nzito.
Ilikuwa na habari nzito kwa sababu kuna vitu mtu anaweza kafikiria nimezungumzia kitu chingine, lakini pia hawezi kujua nimezungumzia kitu gani kwa sababu ilikuwa kuna mambo mengi kidogo. Alafu nikaja nikarekodi Nasheed inaitwa Nimekinai.
Okay.
Nikatoka hapo. So kutoka hapo sasa ndo kazi. Kuna ya Allah ambayo ilikuwa nazungumzia sifa za Mwenyezi Mungu. Kuna Nasheed
Kuna Nasheed moja mmeiona ya mwanangu, umeipa jina mwanangu, sio? Mwanangu, lakini pia kuna Nasheed moja mmeiona, sijui na najuta kama hivyo eh?
Najuta.
Ama sio hii. Umeipa jina gani ile? Ni mtu ambaye amefanya matukio mengi sana.
Nisamehe.
Nisamehe. Okay. Nisamehe, mashallah. Hii tuje katika hii Nasheed ya mwanangu. Mwanangu.
Ndio.
Labda tupate kidogo ile sababu ya kutunga Nasheed hii, labda alkadhalika tupate baada ya hapo ladha kabla ya kuwatazamisha wafuatiliaji wetu inshallah.
Hii Nasheed ya mwanangu hii nilitaka sana nizungumze na kijana, na Nasheed ile lengo lake pale nilikuwa nipate mtoto ambaye Wakati nasoma na yeye awe ananitikia.
Okay.
Sasa kwa bahati nikitafuta muda ulikuwa unanitight muda wa kumpata mtoto nikamfundisha, lakini lengo lilikuwa ni kumtafuta mtoto.
Naam, naam.
Mwisho nikaona muda ushakuwa mkubwa na kumpata mtoto bado, nikaona ngoja moja kwa moja nikaifanye tu mwenyewe.
Ndio.
Sasa nilikwenda nikaifanya ile nashidi kwa lengo la kwamba nazungumza na mtoto kwamba duniani bwana kuna changamoto kibao, lakini unatakiwa moyo ustahamili, maana subra ndo kila kitu.
Ndio. Bila shaka.
Kwa maana hata kama kuna mtu atakukera leo, basi wewe usimlipize ubaya, wewe endelea kumfanyia wema.
Lazima ushike subra. Ndio.
Sasa ile ilikuja vile baada ya kumaliza audio, nikiangalia kwa upande wa kuishuti, sasa nataka nifanye video, nifanyeje?
Ndio.
Sasa kuna siku nimo ndani nilitulia tu, nikasema ngoja nitoke nje. Nikaangalia pana watoto nje, nikachukua simu, nikashuti kwa simu, kuedit kwa simu, kila kitu. Siku ya pili ikaekwa YouTube.
Okay.
Ndo iko vile.
Okay.
Ndio maana ukaona hata video yake kidogo ina changamoto, lakini ni hapo kwa hapo, kila kitu kimefanywa kilocal zaidi.
Okay. Haya, kwa hiyo unahisi kwamba tunaweza kumtazamisha pia mfuatiliaji wetu Nasheed hii ya Mwanangu.
Na haina tatizo, haina tatizo.
Haina tatizo eh? Inshallah khair. Lakini kabla ya hapo tupate ladha kidogo, angalau beti mbili katika Nasheed ile kama utakuwa unazikumbuka. Maana ni kitambo sasa nadhani.
Sio ile sio muda mrefu, hii ina kama miezi miwili au mitatu tokea ni.
Sio muda mrefu eh? Okay. Naam, naam. Bismillah.
Bismillah.
Naam.
Ewe kipenzi mwanangu, shika wasia na kupatia.
Mashallah.
Kuwa makini mwanangu, haya maneno kuzingatia. Duniani huwa kuna mengi.
Inshallah. Shukran sana. Basi kwa vile tayari hapo tumeshatambulishwa hii Nasheed ya Mwanangu na ni ya hivi karibuni tu, sio ya muda mrefu sana. Inshallah tuiangalie Nasheed hiyo na baada ya hapo tutaendelea. Lakini kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, halikadhalika kushare, kusambaza kwa wengine ili kuweza kueneza khairi hii, lakini pia sote kwa pamoja tuweze kuelimika kupitia Istiqama Swahili TV. Karibu sana Abdulrahman Al'abri Nasheed ya Mwanangu.
Sahibani Studio.
Ewe kipenzi mwanangu, shika wasia na kupatia. Kuwa makini mwanangu, yangu maneno kuzingatia. Kwenye wengi huwa kuna mengi, ukikerwa vumilia. Sione bora shilingi, kamsahau Mola jalia. Ufate mwema msingi, Mtume alotwachia. Kabali na vikundi, asovipe dajalia. Ewe kipenzi mwanangu, shika wasia na kupatia. Kuwa makini mwanangu, yangu maneno kuzingatia. Usiache fanya wema, walokufanyia mabaya, mtegeme Karima, malipo utapokea. Hata ikatike zama, wema utabakia. Tengeza bora hatima, uondoke meridhiwa.
Dunia tunapita njia, akhera ndiyo makazi. Safari ikiwadia, yawe tayari maandalizi. Uni wangu wasia na kupa wangu mzazi, ya magego kamatia, wema iwe lako vazi. Ya magego kamatia, wema iwe lako vazi.
Mashallah, mashallah, hiyo ni Nasheed ya mwanangu. Anaonekana kijana hapo akiwa anapokea wasia na nasaha kutoka kwa baba yake, alhamdulillah. Na kila mmoja basi anafaa kama ni mtoto ama ni kijana kuchukua nasaha za wale ambao wanamsimamia katika makuzi yake, malezi yake, na maanisha kwamba ni wazazi ama ni walezi, kwa sababu walezi siku zote, mzazi siku zote hakosei, maanake hapendi mwanawe apate madhara. Kwa hiyo anakuwa anamshauri na kumnasihi vitu ambavyo vitakuwa ni vyenye faida kwake kuanzia hapa maisha ya duniani, lakini pia kesho akhera ambapo ataondoka duniani. Mashallah, Abdulrahman Al'abri, tumeiona hiyo Nasheed ya mwanangu. Na sasa kwa vile wewe ni mtu ni mushidi wa miaka na maana ni muda mrefu sasa, tunapenda kusikiliza sasa maoni yako katika upande huu wa Nasheed. Hivi kuna maendeleo yote ambayo unayahisi ama unayaona katika Nasheed, na hususan zile ambazo ni zetu hapa sisi Zanzibar manake? Naam.
Maendeleo yapo tofauti na tulivyoanza. Maendeleo yapo. Moja ya maendeleo ni kwanza, nyumba nyingi sasa hivi unaweza ukaona kwamba sasa hivi nashidi zinafuatiliwa.
Naam. Okay.
Unaweza ukafanya, mwanzo tulikuwa tunafanya nashidi bila ya kutegemea kitu. Yani unafanya nashidi, unajua mimi mwisho wangu najisikiliza radio, labda nimeiweka YouTube, inakuwa hivyo.
Okay. Ama kwenye simu yako imetoka maana.
Au mwenyewe unajisikiliza basi. Lakini sasa hivi unafanya nashid, kwa upande mwingine imekuwa inafanya kwamba kama biashara, kwa sababu unaweza ukafanya nashid sasa hivi ukasema kwamba unatoa album na ukaweza kuiuza kwa kuisambaza mwenyewe, sababu mpaka sasa hivi sidhani kama kuna wale Wahindi kule Bongo wanaweza wakawa wananunua nashidi, sina uhakika.
Okay. Okay.
Lakini kwa hapa sasa hivi nashidi zinauzika. Sema munshidi kama munshidi mpaka sasa hivi hatujawa ni wanufaikaji wakubwa wa nashidi kutokana na wenzetu ambao wanazitengeneza, wanakopi hizi kazi na kuzisambaza.
Okay. Okay.
Wale ndio wanufaikaji wakubwa zaidi.
Ndio.
Lakini upande wa pili, manufaa ambayo yapo kwenye nashidi au faida ambayo imeongezeka sasa hivi, unakuta pia upigwaji wa magoma kidogo unakuwa unapungua, watoto wanaacha kuhifadhi nyimbo.
Okay.
Watoto wengi sasa hivi unakuta wanahifadhi nashidi, unaweza ukamsikia.
Naam.
Mimi kuna nashidi moja ya Faizul Heta ya Saidi.
Naam, naam, naam.
Kuna mtoto mdogo sana kipindi nashidi ile anaiwachia, kuna mtoto mdogo sana wastani kama kumkisia miaka 4, lakini ilikuwa naijua yote
Mashallah. Yote nzima.
yote nzima. Yani nikiweka tu kwenye radio basi unakuta anakwenda nayo.
Allahu akbar.
Kuna ilikuja ikatoka nashidi ya Helwa ya Sudi ile twende, yani watoto wako, yani wanakuwa wepesi wa kuhifadhi nashid, lakini huwezi ukasikia wanahifadhi nyimbo.
Naam, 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 naam. Allahu akbar. Wanahifadhi sasa hivi okay.
Wachache ambao tangu hapo zamani wazazi wao ndani wanapenda kufungulia yale mashaka yale, ndio unakuta wanakwenda nazo zile nyimbo.
Magoma ndio.
Lakini nyumba ambayo wazee wanajua wanafanya nini, basi watoto wanakuwa
Mashallah. Kwa hiyo tunahisi kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika kuibadilisha jamii.
hakika.
Kama ni 100% ambayo tunaitafuta, tumeshapata angalau 50% hivi ama ni zaidi ya hapo. Mashallah. Ni jambo zuri ambalo linaleta faraja kwa sababu imezoeleka katika majumba mengi ya Wazanzibari hapo zamani, hapo kabla, basi unakuta kuna sikika magoma, lakini alhamdulillah katika miaka hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko fulani hivi ambayo ni yenye kuleta faraja bila shaka, lakini pia yenye faida kubwa sana kwetu sisi, na kipimo kikubwa kwamba Nasheed imeanza kukubalika katika majumba yetu, lakini pia katika nafsi za watu mashallah. Na vipi kuhusiana na masuala ya tamasha, matamasha mbalimbali, umeshaanza kushiriki Abdulrahman Al'abri pengine katika matamasha yoyote, sio tu yale ambayo pengine umeandaa, hata yale ambayo umeombwa kushiriki katika matamasha haya? Naam.
Yapo matamasha ambayo naombwa kushiriki na mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi nashiriki, lakini kwenye kuandaa bado, na pia kwenye kushiriki sio kwamba kila tamasha na naambiwa.
Umefanya hivyo. Aha. Mhm. Mm. Okay.
Wengi hawanaambii matamasha yao, lakini kwa upande wangu mimi huwa nasema ni kheri, kwa sababu tayari napata kwenda na mizunguruko yangu, ukizingatia kwamba matamasha mengi ambayo yapo sasa hivi mtu anakuambia tamasha unakwenda kwa gharama zako na kila kitu chako unarudi.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa maana hiyo just anakuwa hakupi ile motivation ya kusema kwamba namwalika fulani aje.
Mm. Okay.
Sasa mimi wakiwa hawanaambii na kuwa sikasiriki wala simtilii mtu kinyongo kwamba kafanya shughuli yake hakunambia.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mimi ile sikasiriki, kwa sababu imani yangu ni kwamba kila ukiwa adimu na thamani yako ndo inazidi.
Naam, naam. Naam, naam, bila shaka. Halafu pia kuna hili jambo la kuwashirikisha zaidi watoto katika nashidi zetu sasa hivi. Tumeona kuna mwamko mkubwa sana katika kuwashirikisha watoto hawa wadogo. Hivi kunaleta ladha yoyote ama pengine mafanikio yoyote katika jambo hili?
Mafanikio yapo kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, watoto ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana ambao wanazifuatilia Nasheed kuliko kitu gani.
Mm. Mhm. Makubwa, okay. Mm, ndio.
Sasa unapomshawishi mtoto kukusikiliza, ukimwambia na yeye pia afanye kile kitu, kwa maana hiyo kwanza yule mtoto anawashawishi na watoto wenziwe kwamba wale watoto wanaweza wakawa ni wepesi wa kuisikiliza Nasheed ya mtoto mwenzao kuliko ni unakuta kwamba watoto kiufupi wanazipenda Nasheed.
Mm. Mm. Ndio, bila shaka. Mm. Naam, naam. Mm. Wana nafasi yao pia, nafasi yao, mashallah. Haya, shukran sana Abdulrahman Al'abri, muda wetu umetukimbia sana, lakini sasa tusikilize ushauri kutoka kwako sisi, lakini pia vijana wetu ambao wanafanya kazi hii ya Nasheed kwa sasa, tukizingatia kwamba wewe ni wa muda mrefu sana sasa katika wale minal awwalin, watu ambao wameanza mwanzo kabisa jambo hili Nasheed katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Ushauri wako ni upi kwa munshiduna mbalimbali kwa sasa?
Munshid wenzangu mimi nawashauri sana tuwe wamoja, tupendane, kwa sababu tutakapopendana sisi munshid kama munshid, basi moja kwa moja na jambo letu litazidi kunyanyuka.
Mm. Mm.
Na tukisema sisi ndo tunaanza kutengana au tunaanza kukaa tunasemana, basi kiupande fulani hata wale ambao wanazifuatilia zile Nasheed tayari na sisi pia watakuja kwa upande wa pili watuseme.
Naam, naam, naam. Mm. Ndiyo, bila shaka.
Kwa maana hiyo tutakapokuwa wamoja sisi, kila kitu kinakuwa kimoja.
Mm. Mm-hmm. Mashallah, hiyo ni katika kunukuu ile kauli ya Allah kwamba shikamaneni katika kamba ya Allah wala tafarraqu, wala msifarakane. Kila mmoja akawa anafanya jambo lake na kila mmoja akawa na beef, akawa na ugomvi, uhasama na mwenzake. Hapo tutakuwa tumefeli, lakini pia tutakuwa tumeaibika, manake tukiwa ni Waislamu. Bal ni vyema kushikamana, sio tu kwa wale ambao wanafanya kazi hii ya Nasheed, lakini pia kila Muislamu aone kwamba Muislamu mwenzake ana thamani kwake, lakini pia ana heshima yake, lazima atunziwe. Mashallah, shukran sana Abdulrahman Al'abri kwa maelezo hayo muhimu sana ambayo bila shaka ni yenye kuleta faida na ni yenye kushukuriwa kwa sababu yanaleta faida lakini pia ushawishi katika jamii. Mashallah, basi niseme kwamba hatuna la ziada, bali tunakushukuru sana mfuatiliaji wetu, mtazamaji wetu ambaye umekuwa nasi kwa dakika hizi chache ambazo tumezitumia hapa katika kumdadisi mawili matatu Abdulrahman Al'abri ambaye ni munshid kutoka visiwani Zanzibar. Tumefahamu historia yake, lakini pia kwa mukhtasari ile kazi ambayo ameshaifanya tayari na malengo yake katika tasnia hii ya Nasheed. Kukuletea kipindi hiki imekuwa ni mtangazaji wako Said bin Musa, lakini pia mwongozaji wetu hapa ni Sheikh Saud Hussein Luheta. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, halikadhalika kusambaza kwa wengine, yani kushare, ili tuweze kupata kheri pamoja na tuweze kuelimika, kunufaika, kuburudika pia kupitia vipindi vyetu vya Nasheed zetu, lakini pia vipindi mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa Istiqama Swahili TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.